Jivu tu.
Ndio.
28. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano?
Shika hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akaanza kujitetea mbele za Mungu kwamba nilisema tu labda kwa kukurupuka. Ndio yale misemo unayosema kupayuka. Kuna neno nasema tusipayuke payuke. Sasa wengine tunaposema kwamba tusipayuke payuke, wanajua kwamba ni kuomba kwa nguvu ndio kupayuka. Yaani ukiomba kwa sauti huko ndio kupayuka. Huku sasa ndio kupayuka payuka. Kwa Ibrahimu akapayuka. Alivyopayuka kwamba wamo 50, wale 50 akaona Ibrahimu, Mungu akamwambia kawalete. Alivyotafuta wale 50 wakakosekana. Haleluya.
Amen.
Huku ndio kupayuka. Kupayuka kwa sababu kusema kuomba kwa sauti sana, nasema pigeni kelele kwa sauti. Muombeni Mungu kwa sauti. Pazeni sauti zenu. Sana sema sana. Sisi watu wa Mungu.
Amen.
Sasa huku ndio kupayuka. Akatoa hesabu, lakini ile hesabu ikawa ni hesabu failure. Mungu akamwambia sasa hao hapa, anamwambia Mungu wanaweza wakapungua watu 50, wanaweza wakapungua watu watano. Basi Mungu nifanyie watu 45, alafu hii miji uisamehe. Mungu akamwambia sawa, tafuta hao watu 45, utakapowapata hii miji huu ukoo sitauangamiza. Ibrahimu akaanza kutafuta watu kwenye miji, watu 45, lakini mwisho wa siku ikawaje tena? Endelea kusoma hapo hapo, usihame hapo. Endelea kusoma.
Endelea 30 na 29 hii.
Ndio, 29. Endelea hapo ulipokuwepo.
29 nasema.
28.
Akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40.
Aha, sawa. Ndio.
30 nasema.
Ndio.
Akasema Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana humo 30.
Hapo hapo shika kwanza. Endelea kidogo. Akasema
sitafanya nikiona humo 30.
Shika hapo hapo. Ibrahimu akamwambia Mungu, akasema Mungu, hiyo 45 tena ikaonekana amepayuka. Akamwambia labda 30. Lakini hiyo 30 tena bado akaonekana amepayuka. Wale watu 30 akaona hawamo. Mungu akasema kama nitaona watu 30 unaowataka wewe, hiyo miji sitaiangamiza. Aya, Luka 30 huko. Akasemaje tena?
31.
Ndio, 30.
30 nasema kwamba
Aha, uendeleza pale. Sasa moja. Akasema tazama,
Akasema tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema sitauharibu kwa ajili ya hao 20.
Bado Bwana anamwambia sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Lakini Ibrahimu alipoenda kutafuta kwenye miji watu wanaomtafuta Mungu, wanaomtumikia Mungu kwa moyo, walikuwepo wanaosali, sio kwamba walikuwa hawapo, ila wanasali hawajui wanachokisali, wanaabudu ila hawajui wanayemwabudu, sio kwamba walikuwa hawapo. Haleluya.
Amen.
Walikuwepo. Kama wewe unasali haujui unayemwabudu. Wewe unajua tunakuja kanisani kurudi nyumbani. Tunakuja kanisani kurudi nyumbani na kwenda kula kesho turudi tena. Ndio na chuchu tumekusanyika tunakwenda nyumbani, kutoka tunakwenda nyumbani. Kwa hiyo hawa watu walikuwepo kwa Ibrahimu. Kwa hiyo endelea kusoma.
32 nasema.
Ndio.
Akasema Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitauharibu kwa ajili ya hao.
Shika tena hapo kwenye 10. Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba Ibrahimu akamwambia Mungu, wenda basi Mungu punguza, yani hesabu itoke kwenye 50 mpaka kwenye 10. Mungu akamwambia Ibrahimu, punguza mpaka hapo 10, siwezi nikaangamiza. Angalia kwenye miji Mungu anatafuta watu 10. 10 wenye hawalali, wanashinda wakiomba, wanamjua Mungu anayemwabudu, lakini 10 hawakuonekana. Haleluya.
Amen.
10 hawakuonekana, waliishi kama wale wa Samaria kule. Wakati yule mama amekutwa na Yesu pale kwenye kile kisima, Yesu anamwambia ninyi mnaabudu, walikuwa wanaabudu, lakini isipokuwa mnachokiabudu hamkijui, hamumjui mnayemwabudu. Kwa na hapa walikuwepo. Kwa Mungu anamwambia watafute walio wangapi? 10. Alivyowakosa wale 10, Biblia inasema kwamba Ibrahimu aliamua kujiondoa mbele za Mungu. Ibrahimu aliona aibu, kasema hawa sio watu, akaamua kujiondoa mbele za Mungu. Na Mungu akasemaje? Nenda kitabu cha Luka 23 mstari 39. Angalia jinsi ambavyo ilivyokuwa matokeo yake, matokeo ya uovu.
Luka 23 na mstari wa 19.
39.
Mstari wa 39.
Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, na mmoja wa wale wahalifu
Ndio. Akiwa Yesu msalabani, ndio.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo?
Ndio. Ndio.
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Ndio.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu?
Ndio. Ndio.
Nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Ndio.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo akamwambia yule mzambi, yani walipokuwa wakisulubiwa na Yesu, anamwambia yule rafiki yake ambao waliwashtaki, wao washtakiwa, na baada ya kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu, wakiwa sasa wamehukumiwa kunyongwa, yeye anamwambia yule mwenzie, anasema kwamba huyu yeye wamemuonea, lakini sisi tulistahili hii hii adhabu kulingana na maisha yetu sisi wenyewe, kulingana na matendo yetu sisi, adhabu haituonei. Kwa hiyo sisi wakituua, sisi kwetu ni halali, maana haya tumeyataka wenyewe. Haleluya, Haya ndiyo malipo yetu.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa sababu malipo yao ulikuwa ni kwa sababu malipo yao kwa sababu ni watu ambao walistahili malipo kulingana na matendo yao, hawakutaka kumwabudu Mungu. Biblia inazungumza pale, walishuka ni malaika wawili, mmoja alikuwa na kiberiti na mwingine alikuwa na mafuta. Mmoja ameshika kiberiti, mwingine ameshika mafuta. Wanakuja kuchoma nyumba iliyojaa uasi. Wanakuja kuichoma miji iliyojaa uasi. Wanakuja kuchoma ukoo uliojaa uasi. Wanakuja kuichoma kanisa iliyojaa uasi. Walikuja kuchoma kanisa iliyojaa uasi, maana kanisa liteketea siku hiyo. Amen.
Amen.
Nyumba, miji ya watu iliteketea na mataifa yaliteketea. Kwa watu walishuka kuja kuchoma hiyo miji. Sasa humo kwenye hiyo miji kulikuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kulikuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Wengine walikuwa ni wasomi, wasomi wakubwa ambao hawakumtaka Mungu. Lakini wengine walikuwa ni wenye mipango mingi, hawakumtaka Mungu. Wengine walikuwa ni wenye sura nzuri kuliko ya kwako. Wengine walikuwa na macho yale macho ya kusimama hivi na macho ya kulala, akikuwa anaona hivi. Kulikuwa na weupe kuliko wewe. Haleluya. Lakini wote Mungu akuona kwamba macho yako yamekaje kaje. Mungu akuona kwamba rangi yako imekaje kaje. Mungu akuona kwamba fashion yako imekaje kaje.
Maana mwingine hataki kumwabudu Mungu kwa ajili ya fasheni lake, mwingine hataki.